Tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha uteuzi wa Martha Karambu Koome kama jaji mkuu wa Kenya baada ya bunge la taifa kupitisha uteuzi huo mapema leo. Na kufuatia hatua hiyo, Jaji Koome anasubiri kuapishwa rasmi kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa idara ya mahakama na vilevile rais wa mahakama ya juu nchini. Wabunge walimtaka Bi Koome kuendelea kutii katiba na kusimama kidete katika kulinda haki na uhuru wa mahakama. Tumpate mwanahabari wetu Leila Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia kuchapishwa kwa idhini ya rais kwenye gazeti rasmi la serikali, ni bayana sasa kwamba Martha Koome ndiye mrithi rasmi wa David Maraga. Huku akijiandaa kuanza kazi, ameomba kuzingatia mengi, ila cha mno ni kuhakikisha kwamba haki haimuepuki mwenye kuisaka mahakamani.
Lady Justice Martha Koome must guard zealously, jealously, and religiously the independence of the judiciary. No doubt whatsoever. We know for sure in Kenya it is under attack and it must be protected.
Huku akijiandaa kutekeleza majukumu yake mapya, jaji mkuu mpya amehimizwa kuzingatia suala la kutoheshimiwa kwa amri za mahakama.
There is the issue of the BBI decision by the High Court, and there is an appeal. When she appeared before the committee, Mr. Speaker, she was clear in her thought and mind that criticisms against judges as the net effect of lowering the dignity of the courts.
Our Chief Justice nominee, Honorable Speaker, not only to defend the independence of the judiciary, but also to jealously defend and protect judicial officers against intimidation.
Kamati ya haki na masuala ya kisheria bungeni ilikubaliana na JSC kwamba madai yaliyotolewa dhidi yake Koome hayakuwa na msingi.
Concerns against this nominee were raised by the Law Society of Kenya on what was termed as misapprehension. And I actually do hope that the nominee shall not be on the beck and call of the executive.
Kuchaguliwa kwa Jaji Koome kumewapa ari mpya viongozi wanawake ambao wanasema suala la usawa wa jinsia katika uongozi ni sharti lianze kupewa kipaumbele nchini.
In this age and time, we are still talking of first woman this and first woman that. That is something that we should have left almost 30 years ago. And I'm hoping, Mr. Speaker, that we will not then hound the deputy out of the office because she's a woman.
Kamati ya JLAC ilipowasilisha ripoti yake mbele ya bunge ilimpigia upatu kuwa kiongozi mwenye tajriba na uwezo wa kutekeleza kwa ustadi majukumu yake.
The lady is able to somebody dialogue to solve the stalemate in the appointment of the 41 or so judges.
Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, bila shaka ni kongole kwake Martha Koome, kwani uteuzi wake umeleta tabasamu kwa wengi, hasa kina mama, na wanasema kwamba mama akishika usukani basi kila kitu kishwari.